Pimwa kwanza. Mr. Speaker, before niingie kwa mada siku ingine, nilienda kwa Musalia Mudavadi, mimi Nuru Okanga, hapa Karen kufanya repair ya manyumba.
Repair ni?
Tulipewa huko, foreman mwingine alikuwa hapo Kayole Mluya, akapewa sabu ya kwenda kufanya repair kwa Musalia Mudavadi. Mr. Speaker, nilisikia uchungu na nikasikia kulia, lakini sikulia. Musalia Mudavadi yako na umbwa nne zinatoshana hivi kubwa. Ati hizo umbwa Musalia Mudavadi, sisi tunakula sukuma na anapikia umbwa nyama steak, na hizo umbwa zimeandikiwa daktari. Daktari anapima nyama before ipikwe. Ikishapikwa daktari ana confirm kama imewekwa sumu, ndio umbwa inaenda kukula.
Nani
Umbwa, pesa yetu ndio inanunua nyama ya umbwa, pesa yetu ndio inalipa daktari wa kutibu umbwa. Mr. Speaker, kwa Musalia Mudavadi tulikula sukuma na umbwa imekula nyama.
Angalia kamera vizuri. Angalia kamera. Hebu rudia hiyo maneno. Hebu rudia hiyo maneno kwa kamera.
Mr. Speaker, mimi naongea nikiwa na confidence kwa sababu mimi nilienda kwa Musalia kama tumepewa sub ya kufanya kazi.
Speaker.
Musalia ako na umbwa ya kizungu kwa boma yake karibu inatoshana na mimi kubwa. Musalia Mudavadi, ile ng'ombe nyama ile ya kwanza hii
Hiyo ni ya umbwa.
ndiye ananunua miguu tano, inakuja inapimwa, daktari anapima hiyo nyama.
Ya umbwa.
Akishamaliza kupima, wanaenda wanapika hiyo nyama. Ikishamalizwa kupikwa, daktari ana confirm, anapima, inapoeshwa. Alafu kuna askari anapeleka nyama kwa umbwa.
Ai.
Askari anasimama hapa, hata mfanyakazi hakuli mwenye amepika.
Askari anakula.
Umbwa ikimaliza kukula nyama, mfanyakazi anachukua hizo vyombo anaenda kuosha. Yaani umbwa inaoshewa bakuli kama mwanadamu.
Rudi kwa sukuma, rudi kwa sukuma.
Na sisi kama tumeenda pale kwa Musalia kufanya kazi, tumepewa sukuma yenye haina mafuta hata haijafika sukuma.
Wewe si umbwa.
Juu mimi sio umbwa. Alafu mnasema Musalia ni kiongozi. Kiongozi wa nani?
Sawa sawa, endelea.
Kiongozi wa nani?
Endelea, endelea.
Sie.
Kama wewe unapea umbwa nyama na mwanadamu huwezi mpea chakula ya kula ashibe, wewe ni kiongozi wa aina gani?
Sukuma ipimwi.
So Mr. Speaker, venye Deno amesema, sisi kama vijana tusiposhikana hawa wazee watatumaliza. Saa hii vijana wako jobless,
Nishikie hivi Mercy.
Kweli.
wazee wamepotea, hawaonekani. Saa hii hakuna marali. Ikikaribia 2026 hawa vijana ndio watakuja kusanywa hapa Jacaranda kuja ufanye ubodyguard.
Kweli bwana, waambie bwana.
Hatuendi. Na raundi hii tunaenda kwa kijana mwenzetu mwenye hana kitu.
Morara Kebaso.
Lazima tuangalie mbele vijana.
Enda huko na
Hey.
Hiyo umepasua unalipa.
umekasirika, gonga hizo vitu zingine chini zote.
Huyu
Hiyo ni huyo ni mtembe.
Wewe uheshimu Musalia.
ameachana na nani?
Gongeze chini.
Wewe wachane na hiyo mambo ya Musalia, ametumeza sisi kama Waluhya bwana. Musalia ni nani? Who is Musalia in this Kenya?
Musalia is a fucking
Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Kama ulete.
mada nikiingia kwa mada, mambo ya airport
Ah.
JKIA
JKIA, Jomo Kenyatta International Airport ya kwenda ng'ambo na kurudi hapa Kenya na kwenda Kisumu na kufanya shughuli zingine.
International ya kwenda ng'ambo na
Mr. Speaker, mimi naelewa hakuna siku serikali ya Kenya itatoka nje ikuambia ya kwamba hiyo kiwanda tumeuza. Hiyo utangojea mpaka shosho yako amuke. Utangoja mpaka shosho yako Kamau mwenye ulizika last year ataamuka.
Soso yangu.
Ukingoja serikali iseme ya announce ati imeuza, my friend, utangoja.
Nikusumbue tena kidogo. Nishikie.
Mimi najua hiyo Kenyatta, hiyo kiwanja imeenda, Jomo Kenyatta imeenda. Mtu anakuja hapa anasema ati imepeanwa sub kwa 30 years na mwenyewe ako na 40 years. 30 years atakuwa na hii mafuta yenye anakula ovyo ovyo, anakula mtura kama mbuzi kwa barabara.
Anapata nakufa. Hata 10 huwezi pata.
Mr. Speaker, sisi kama vijana Lazima tuongee ukweli. Watu wawili hawawezi kaa mahali watuumize, ati tukiongea ati tulikuwa hiyo mrengo, ati tunyamaze tu.
Nani na nani?
Bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, toka uambie Wakenya Jomo Kenyatta iko namna gani. Mimi najua Raila Odinga angekuwa upinzani, hii maneno angekuwa amelipua. Saa hii Raila Odinga mwenye mimi najua angekuwa hajaenda kwa serikali, Raila angeita watu Kamukunji kueleza mambo ya airport.
Asapewa nyama.
So tunataka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu umeenda pale na imetokea Jomo Kenyatta imeenda, tokea useme ni hilo 40 billion yenye mlikuwa mnaendea ni ilikuwa ya Jomo Kenyatta ama ilikuwa gani yenye mlikuwa mnaenda wewe na Ruto, watu wawili.
Mtu ananiambia nimuitie yule boy amevaa viatu za white, yule boy wa Mombasa. Anamjua. Anamjua. Anamtaka. Mbona ushikanishangi mita? Songesha comments hivi na chini utaona.
Saa hii sasa, Mr.
Nataka namba.
Speaker, maskini hana chake.
Mwambie atume ya data kwanza.
Mheshimiwa Raila saa hii chakula yake imeshapimwa na daktari, inapikwa. Na wewe uko hapo unapika tu kelele nganga. Utapiga kelele na unakula chakula ya sumu huku Soweto. Ugali sukuma, ugali maragu.
Unasikia mtu wa Karen venye anaongea?
Na matumbo hapo chini. Mimi sio mtu wa Karen, naongea nikiwa mtu wa Jacaranda, natetea wa Kenya. Mimi sikai Jacaranda. Mimi nakaa hii Soweto. Hii porojo mmeanza mambo ya Karen, wachaneni nayo. Mimi ni mwananchi wa Soweto na mimi ni mwananchi Mkenya asili wa kawaida ambaye natetea wa Kenya.
Ulionekana
Mr. Speaker, hatuwezi kosa kuongea ati unajua sasa watu wanasema ati Oscar Sudi amenibaia, sijaona nyumba yenyewe na mmeanza porojo.
Na ulitumwa utafute. Ulitumwa utafute.
Nuru, Nuru.
Endelea Lulu.
Hawa jamaa wanataka maneno ya siasa. Usiongelee hizo.
Mr. Speaker, Mr.
Kina kitu nataka kwa usiongee vitu kama hizo.
Speaker, mimi kama Nuru Okanga naambia government yetu ya Kenya, ukiona wale watu wanagoma, wale wanafanya Jomo Kenyatta, wanajua ni nini wameona, ndio maana wanaenda strike.
Bwana, msisonge karibu na wasichana hapa. Mtu wa media ni nani hapa nimtaka? Nitie ng'ama siro Bruce Kuna mwenye anasuka karibu na wewe?
Hakuna siku mfanyakazi mshahara yake itakuwa
Kuna mwenye anakusumbua?
Waende nyuma.
sawa aende strike, hiyo haiwezekani. So wale watu wa Jomo Kenyatta wanajua ni wapi wamefinywa. Na Mr. Speaker, tumeona hii Kenya kampuni mingi zimepeanwa sub, zimeanguka, haziko.
Mtu anasema anataka mwenye amevaa viatu za white.
Webuye Pan Paper out, Mumias out, Sony Sugar out, imepea Chemelil out,
Ah, mimi. Tano.
Si anamtaka.
Muhoroni out, JKIA ndio hii pia itaenda out.
Mtu nani amevaa viatu za white?
Nyako.
Kwa sababu gani?
Masi nishikie hivi.
Watu wanaiba pesa wanaenda kuficha nje.
Nani amevaa viatu za white?
Juzi Wavinya Ndeti amekuwa na 600 million kule nje, pesa yetu.
Ndio hiyo amerudia tena.
Mumama mwenye anakojoa ako na 600 million,
Huyo wa viatu za white.
600 nakojoa kama nimesimama hivi, mama lazima akae hivi.
Kwa balcony.
Mr. Speaker, lazima sisi kama Wakenya tukitaka tukue safe na uongozi, vijana washika ID na mtoke nje 2027, tumalize mambo ya corruption na tuchague vijana wenzetu.
Kwa nje.
Hii mambo ya kusema ati fulani ako na pesa ati